Faida sasa, Sheikh Ismaili, ya mtu alikayemwamini Allah alafu hakuchanga imani yake na ushirikina, ana faida. Sasa faida yake, faida iko wapi? Matunda ni ya wapi? Mungu anasema ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ambao walikuwa muamini Allah hawakuchanga imani zao na ushirikina. Mungu anasema ulaika lahumul amnu, hao ndio watu ambao wako na utulivu. Mwenyezi Mungu anawapa utulivu, ugutuza, unapewa utulivu. Asili ya mtu mshirikina, mshirikina wagi mtulivu. Wallahi, tazameni vizuri, hata awe na mahela awe na mipunga, mtu mshirikina kwanza, mtu mshirikina hawagi na nuru, hawagi na nini? Hata ajipake mafuta kutoka Paris atakati. Tazameni vizuri, mara nyingi mtu mshirikina hawagi na takata, mtu mshirikina hawagi na utulivu, hata awe acha hawagi na utulivu. Lakini mtu ambaye alimwamini Mungu alafu hakuchanga imani yake na dhulma, ana mshahara wa 250,000 lakini anatuji. Sasa mtu ametulia. Maana utulivu haupatikani isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa mbali na ushirikina na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala.